Hizi nyumba zote zilizopo katikati ya miji, hasa senta kama ya Arusha, zisiuzwe, zisiuzwe. Badala yake fumueni, jengeni majengo yenye uhitaji wa maeneo ya mjini. Ukiweka hapa jengo lenye hata la ukumbi tu utapata wapangaji wengi kabisa. Ukijenga mahoteli hapa watu watakuja kupanga tu na kuendesha shughuli zao. Vijumba vingine vilivyopo katikati ya miji kwa kweli vya National Housing ni vya urithi, havina sura ya Tanzania ya sasa. Hivi vibomolewe vile, muende mkawekeze upya ili tupate thamani inayofanana na uhalisia.
Leo hii tumekabidhiwa hati ambayo sasa tutaanza kwenda kufanya ujenzi wa ofisi ya kanda ambayo sasa itakuwepo hapa katika jiji letu la Arusha maarufu kama Geneva of Africa. Kwa hiyo kwa kuona kwamba tumepata hati, maana yake tunakwenda kuunga juhudi mkono serikali ya mkoa katika kuhakikisha kwamba mji huu unaendelea kuwa na watu mbalimbali ambao wanakuja kwenye hili jiji, lakini sisi vile vile kama taasisi ya serikali tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na jengo letu ambalo litakuwa linatoa huduma kwa wananchi kwa karibu zaidi katika mikoa hii yetu ya kanda ya kaskazini.
Mimi binafsi nimefurahi kwa zoezi hili ambalo limefanyika leo kukabidhiwa hati hii ambayo nimeshika hapa mkononi ya Caroline Elia Mbasha ambaye ni binti yangu. Nasema asante kwa sababu naibu waziri ambaye ametukabidhi hati hii kwa kweli ameongea vizuri sana. Kama mkoa wa Arusha ambao unasifika kwamba ni Geneva ya Afrika ya Arusha, tumefurahi sana. Yaani kwa kweli mkoa una sifa nyingi sana kwamba ni Geneva, lakini haufanani na hizo sifa ambazo zinatajwa. Sasa tunatamani tuone kwa jinsi ambavyo wameongea, tunatamani tuone kweli hayo matendo yanafanyika, tuone mkoa wetu ukiwa katika mpangilio mzuri kama jinsi ambavyo National Housing wanajaribu kupanga, basi ufanane kweli na Geneva ya Afrika. Hii ndio iwe Geneva na kila mtu aweze kufurahia, kwa sababu kuna utalii mkubwa sana hapa. Kwa hiyo tunatamani tuone wengi wakiingia. Kwa hiyo kwa mhamasiko huu tumefurahi na tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia kwa huduma hii ambayo wametufanyia.